CCM.
CCM oye!
Oye.
Uchungu wa mwana kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu.
Ndugu mgeni rasmi, katibu mwenezi wa chama chetu wilaya ya Tabora, wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji pamoja na waheshimiwa madiwani na viongozi wote wa jumuiya kwa ujumla, asalamu alaykum.
Alaikum.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mgeni rasmi, kimsingi leo hili wiki ni maandalizi ya kuelekea kwenye maadhimisho ya chama chetu kutimiza miaka 44 ya toa kiasisiwe chama chetu. Kwa utaratibu wa chama chetu, kila mwaka huo una utaratibu wake, lakini mwaka huu kama unavyofahamu, chama chetu kimetoa maelekezo katika jumuiya zake tatu, kila jumuiya ifanye kazi. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tulipewa kazi ambayo inafanana na shughuli ambazo ziko za kikanuni za jumuiya ya wazazi, kwa maana ya elimu, mazingira na mambo mengine. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba kwenye shule hii hapa, kwenye shule hapa panapojengwa madarasa kwenye shule ya Mpera, kuna sehemu ambayo haya majengo ili eneo linaweza likavamiwa kwa sababu eneo lina mipaka yake, lakini hamna alama. Yaani hakuna alama ambazo zinasababisha kuona kwamba huu ndio mpaka wa shule. Kwa hiyo tukaona watu wanaweza wakavamia. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tukaona kwamba hiyo kazi tuifanye sisi. Kwa hiyo tumepanda miti kuzunguka eneo lote la mipaka ya shule, lakini pia tumefanya usafi katika eneo la shule, lakini pia tumeona tuongeze, twende mbali zaidi, tumeshiriki na ujenzi katika eneo kwenye ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana watu kwa kujitokeza, nawashukuru sana waheshimiwa madiwani, niwashukuru sana viongozi, mwenyekiti wa serikali eneo hili, lakini pia niombe viongozi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na viongozi wengine kwa ngazi ya kata, tutoe wito sasa, miti tuliyoipanda hii itunzwe mwenyekiti.
Sawa, haina shida.
Hii miti itunzwe, hatutegemei kwamba hii miti itakufa. Ni miti mingi sana, lakini watu wamejitokeza kuja kuipanda, basi ihudumiwe hii miti mpaka ipone. Lakini pia watu kuangalia watu wasije wakaingiza ng'ombe, mifugo ikaje ikaja kuharibu hii miti. Hatutegemee kuona. Kwa hiyo mwenyekiti, niombe, nitoe wito, niagize hii miti itunzwe ili kutimiza lengo kwamba ni lazima eneo la mipaka ya shule ionekane. Lakini pia mimi niwashukuru sana, nimshukuru afisa elimu kwa kazi.
Kwa wenyeviti wote wa serikali za mitaa kwa wilaya yetu hii ya Tabora, wahakikishe wanajitoa kwenye shughuli za maendeleo na hasa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wao tulishawachagua, tuligalagala sisi, wakapita kwa 100%. Utekelezaji wa ilani kwa sasa sio hiari, ndio kazi yetu sisi wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kuhamasisha umma, na wa umma wapo wana CCM na ambao sio wana CCM. Hawa kama usipomkuta nyumbani kwake kumhamasisha, hawezi kushiriki shughuli za maendeleo. Uongo kweli?
Kweli.
Niwaombe sana tushirikiane kwa pamoja na wajumbe wenu wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, tuhakikisheni tunajitolea kwa nguvu moja. Tunao wenye viti wa Ward C ambao ni madiwani. Kwa kweli hatukufanya makosa kwenye manispaa hii ya Tabora kuwachagua madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi 28. Madiwani wote 28 wa Chama cha Mapinduzi ni majembe kweli, na wanajitoa kweli kufanya kazi hizi, shughuli hizi za maendeleo, kuhakikisha ilani ya uchaguzi inapaa. Hongereni sana madiwani wangu wote. Lakini pia madiwani wa viti maalum na wenyewe wamekuwa wanajitoa sana kwa hali na mali kuhakikisha shughuli za maendeleo zinakwenda. Hongereni sana sana sana. Na kauli yetu ya mwaka huu ya maadhimisho haya, Ni chama imara, serikali imara na madaraka ya wananchi imara. CCM oye! CCM safi! Hapa kazi tu, tukutane kazini. Baada ya kusema haya, ninawatakia maadhimisho mema, na maadhimisho haya kwa jumuiya ya wazazi yamezinduliwa sasa rasmi kwa wilaya yetu hii ya Tabora.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Kwa jina naitwa Kesi Sharifu Abdurahmani, ni diwani wa kata ya Gongoni. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutupa afya na uzima kuweza kufika mahala hapa kata ya Mpera katika sehemu hii ya ujenzi wa majengo ya shule ya sekondari ya kata hii ya Mpera. Kwanza nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza miaka 44, lakini pia nishukuru jumuiya ya wazazi ambayo ndio inaratibu zoezi hili hapa la kuja kupanda miti pamoja na kufanya usafi na kazi ndogo ndogo ambazo zimefanyika hapa kwa ajili ya ujenzi huo wa madarasa matatu ya shule hii ya sekondari manne. Lakini kama nilivyosema, jumuiya ya wazazi ndio kazi yake hii kwa ajili ya kusimamia swala la elimu pamoja na malezi. Kwa mimi niwapongeze jumuiya ya wazazi ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti Ali Kazi Kupenda pamoja na katibu Jembe Violet, kwa sababu kitu wanachokifanya hichi kitaleta tija baadaye, hasa kwa watoto wetu wa kata hii ya Mpera, kwa sababu walikuwa wanapata tabu kwenda kusoma katika shule iliyoko jirani ya kata ya Ipuli. Basi kwa kusema hayo, mimi niwashukuru sana na nipongeze tena Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza miaka 44. Kama alivyosema katibu kwamba chama imara, serikali imara na madaraka ya wananchi.
Serikali imara na madaraka.
Uchungu wa mwana CCM oye! Mpera safi! Kwa majina naitwa Molo Juma Molo, diwani wa kata Ipuli. Tumekuja hapa kuadhimisha sherehe za Chama cha Mapinduzi kufikisha miaka 44 tukiwa na wazazi na viongozi mbalimbali katika hali kuangalia watoto wetu wanakaa madarasani. Kwa juhudi hizo nawapongeza sana mwenyekiti wetu wa wazazi pamoja na jumuiya zake, ametukutanisha vizuri na tunashirikiana vizuri kwa pamoja kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Shukuru Mwenyezi Mungu, nina imani kabisa leo hii tumetekeleza kitu ambacho ni kinachotakiwa tukifanye. Tumekitekeleza kwa vitendo, hatujakitekeleza kwa maneno. Kwa hiyo inabidi wakati wote na muda wote, ndugu zetu wa Mpera, mwenyekiti wa kata, tunaamini kabisa hatutokutupa, sio hatuaishia hapa, tutaendelea kukupa sapoti. Na ningependa zaidi tusiishie tu kuwashukuru. Ninaahidi kutoa mifuko 5 ya simenti ili kuweka juhudi hizo, na ningependa, sipenda kuwashtaki, lakini ningependa hata madiwani pia tumuunge mkono au tuwaunge mkono ndugu zetu wa Ipuli wa Mpera ili waweze kuendeleza jambo lao hili la kuweza kuweka elimu katika dunia hii na vijana hawa. Tukiwapa elimu ndo tutapata wanachama wenye kujitambua. Bila elimu tutapata wanachama ambao hawajitambui. Baada ya kusema hayo, nisiwachoshe sana, jua ni kali, utaona watu wanaanza kulia, kumbe ukafikiri wamekusikiliza, kumbe roho imechoka, wanataka wakapumzike. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Karim Soliambingu, ni afisa uenezi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Kanda ya Magharibi inayosimamia sekta ya misitu kwa upande wa Tabora, Shinyanga, Kigoma na Katavi. Mimi pia ni msemaji, ni mwenezi, huyu mwenezi mwenzangu.
Asante sana, asante sana.
Tunakutana sana kwa vikao pale mkoani Mwanakiungi pale.
Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na tukio hili, nipo hapa tangu asubuhi saa 3 na kwa sababu nina interest mbili. Kwanza, tukio lenyewe la upandaji wa miti linatuhusu kama sekta yenye dhamana, lakini pia ni mkazi wa Mpera. Nimejenga huku, ninaishi huku, kwa hiyo najiona nipo nyumbani. Hata mkisema tuondoke saa 1, mimi binafsi naona sawa tu. Lakini pia niseme kwamba kwa mkoa wa Tabora, sisi kama TFS tumeshirikiana vizuri sana na sekretarieti ya mkoa, serikali ya mkoa, halmashauri, chama katika kampeni ile ya Tanzania ya Kijani, inawezekana Tabora ya Kijani, na tulikuwa tunaotesha miche ya miti katika bustani zetu za British Camp pamoja na ile ofisi ya kanda. Sasa hivi tumeanzisha bustani kubwa zaidi, ipo Igombe, bustani ya miche. Tumeanzisha bustani za miche kubwa za mkoa 4.
Kwenye mkoa wa Tabora ndio ipo Tabora Manispaa Igombe, lakini mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi na Shinyanga, kote tuna bustani kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miti inatolewa kwa wadau mbalimbali. Na Chama cha Mapinduzi ni wadau wakubwa sana. Miti ni ya kijani na chama hichi kimejipambanua kwa rangi ya kijani. Kwa hiyo tukisema Tabora ya kijani, Tanzania ya kijani, CCM inahusika moja kwa moja. Kwa hiyo niendelee kutoa ahadi ya kwamba tutazidi kushirikiana katika kutekeleza ilani na kusimamia kwa pale popote panapowezekana. Tupo pamoja. Asante sana.
Uchungu wa mwana. Kwa majina naitwa Mary Joseph Shoki, ni diwani viti maalum, natokea kata ya Chemichemi. Uchungu wa mwana. Kwa jina naitwa Rose Crispin Kilimba, ni mheshimiwa diwani kata ya Ifucha. Nakipenda sana chama changu na nilitokea jumuiya ya wazazi nikiwa kama katibu kata ya wazazi kata ya Itonjanda. Uchungu wa mwana. Nikisema uchungu wa mwana mnasema aujue mzazi hasa mama. Uchungu wa mwana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaitwa Zinduna Abdalla Kambango, ni diwani wa kata ya Malolo. Nimeungana na viongozi wa jumuiya ya wazazi wilaya kuja kupanda miti na kubeba matofali kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa vya watoto wetu ambao wamemaliza 2020 wanaanza sekondari 2021. Mimi kama mzazi nimeguswa, lakini pia ni kiongozi. Ndio maana nimefika hapa kata ya Mpera kushirikiana na wenzetu. Wazazi oye! Uchungu wa mwana aujuae.
Mheshimiwa mgeni rasmi, itifaki imezingatiwa. Kwanza niseme tunashukuru sana kwa kuichagua kata yetu kuja kufanya shughuli hii. Sisi tunashukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyoelekeza mwenyekiti, kata hii ya Mpera ina miradi minne ya ujenzi wa madarasa. Pale Malabi na ujenzi wa madarasa ya vyumba 5. Hapa Uledi ni ujenzi wa vyumba 5 pia vya madarasa na ofisi yake. Hapa sekondari ni vyumba 4. Pale Majengo vyumba 4 pia. Karibuni sana, tushirikiane. Miradi hii tunashirikiana, tunajenga kupitia tuseme michango mbalimbali ya wadau kama alivyotupatia ndugu yetu hapa mifuko. Kwa hiyo tunaenda kwa wadau mbalimbali wanatusaidia, na ndio maana tuko hapa. Mungu akubariki kwa kutupatia mifuko 5 ya simenti. Amina. Lakini pia kata yetu ya Mpera tunaongoza kitaaluma. Mwaka jana na mwaka huu tumekuwa ni kata namba 1. Shule zetu zote za msingi zimeingia top 10, na ndio maana tumeanzisha sekondari yetu hii. Watoto wanapomaliza darasa la 7 wanaenda kata zingine, lakini pia wanakuwa wanatoka mbali. Kwa hiyo sasa hivi wakimaliza tunaingiza hapa kwenye shule yetu.
Lakini viongozi wengine waliotangulia wamesema mengi. Mimi nisisitize tu katika lile la shukurani, hasa kwa wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, hususan wanachama ambao pia ni jumuiya ya wazazi. Jumuiya hii ni kubwa sana. Bila jumuiya ya wazazi hakuna jumuiya ya wanawake. Bila jumuiya ya wazazi hakuna vijana watakaozaliwa na kuwa na jumuiya ya vijana. Kwa hiyo mimi niseme jumuiya hii ndiyo mama, tumeitendea haki kwa yote tuliyoyafanya, na mmemheshimisha sana mwenyekiti wetu wa wazazi wilaya, mmetuheshimisha pia sisi wajumbe wa kamati ya utekelezaji kwamba yote tuliyoyapanga yameenda zaidi ya kiwango. Mungu awabariki sana, tuendeleze ushirikiano huu, tuendeleze kujenga jumuiya yetu ya wazazi, tuendeleze kujenga chama chetu, lakini pia kwa kauli moja tuseme kwamba mwenyekiti anatosha. Mwenyekiti anatosha. CCM.
Mchanga alete, mwenye kutaka kuleta mawe alete, mwenye kutaka kuja kuleta pesa kwa ajili ya jengo letu linani liendelee alete, ili mradi tunataka jengo liende haraka, mwisho wa siku watoto wetu wapate elimu. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, naomba pia upeleke salamu zetu kwa mwenyekiti ambaye ndo alikuwa mgeni rasmi na amepata udhuru na akawa amekuteua wewe. Tunatuma nani salamu zetu za shukrani.
CCM, CCM.